Kheri.
Naam.
Tumefurahi na mahujaji wote pia tumeona wapo katika sura za furaha za hali ya juu baada ya kufika katika eneo hili, na hatutaweza kuweza kuwahoji wote, lakini alhamdulillah na tunashukuru alhamdulillah kuwa asilimia kubwa mahujaji wapo na wanakwenda vizuri na wapo katika eneo hili la Mina, na kama walivyozungumza baadhi ya wanazuoni na kwamba limeitwa hili Mina kwa sababu imeitwa hii leo siku ya Yaumu Tarwiya kwa sababu watu walikuwa wakifika maeneo haya na wakija na mizigo na maji mengi ya kutosha na vyakula. Na hawa tuna mahujaji hapa kama mnavyoona hizi kanga ni mahujaji wa Tauhidi, taasisi ya Tauhidi Development Network, mahujaji ambao mashallah wana furaha kubwa kabisa ya kuweza kufika eneo hili. Na tuna jumla ya mahujaji takriban wote wa Tanzania elfu wa Tauhidi tuna mahujaji 120 na 126, na mahujaji ukilinganisha na mahujaji katika miongoni mwa vikundi ambavyo vikubwa vya walivyoleta mahujaji wengi katika mwaka huu, ukiacha taasisi ya Ahludawa, basi taasisi inayofuata miongoni mwa taasisi ni taasisi ya Tauhidi. Arati hapa kuna kikundi cha Zamzam. Kikundi hiki cha Zamzam kuna shekhe ambaye ni miongoni mwa mashekhe wakubwa na maduati wakubwa Tanzania. Kikundi hiki hapa tutakutana na Shekhe Othman Maalim na tuna Sheikh Yusuf Kidago hapa pia vile vile. Na hapa tuna Sheikh Kundecha. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuna Sheikh Kundecha. Kwanza ngoja hebu tumsalimie hapa. Tuna mzee wetu hapa.
Kuna majani hapa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kuna mtu alitumia hiyo sasa.
Mimi naitwa Sheikh Abbas Bantulaki. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Sheikh Abbas Bantulaki, kiongozi wa taasisi ya Zamzam. Hapa katika hema letu hili tuko taasisi ya Zamzam, tuko Jamarati, tuko na Al-Husna. Na leo ndio siku ya mwezi 8 ambayo ni Yaumu Tarwiya, na mahujaji wote tayari wameshaanza kuwasili katika hivi viwanja vitukufu vya Mina kwa ajili ya kusubiria siku muhimu ya kesho ambayo ndio siku ya Arafa. Kwa hiyo wa mahujaji wote waliokuwa Maka leo wanaelekea katika viwanja hivi kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Arafa kesho. Na Arafa safari hii imesadifu kwamba itaangukia siku ya Ijumaa, kwa hiyo ni katika hija kubwa. Kwa hiyo mbele yangu hapa yuko Sheikh Othmani, yuko Sheikh Kidago, yuko Sheikh Kundecha. Kwa hiyo namkaribisha Sheikh Yusuf Kidago hapa.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla tumshukuru tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa katika mahujaji wa mwaka huu na kutufanikisha kufika hapa Mina salama tukiwa na taasisi yetu alhamdulillah ya Zamzam na muunganiko na Jamarati na Al-Husna pia tuko pamoja nao hapa. Na kama hivyo kesho ni yaumu Arafa, na alhamdulillah imeswadif na siku ya Arafa ya hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa vile vile. Kwa hiyo tumefurahi huo muswadafa kupatikana. Basi nimpe Sheikh Othman naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Leo ni yaumu thamin min Dhilhijja, yaumu tarwiya, na siku hii imeitwa yaumu tarwiya kwa sababu wenzetu walioanza huko walikuwa siku kama ya leo wanachukua maji mengi sana kutokamana na safari ya kuja hapa. Nyinyi mnaona mazingira ya mji huu namna joto lilivyo. Hebu imagine hija zilizopita hakuna AC kama hizi, hakuna transportation kama ya kwetu. Vipi walikuwa wakipata tabu watu kuja hapa? Na ndio maana ilikuwa ile stock yao ya vyakula na maji ilikuwa kwa wingi sana. Kwa hiyo ikaitwa yaumu tarwiya, imtidadan kwa siku ya kujiandaa vizuri na kujikok kwa ajili ya kuitembelea Arafat Ili kwenda kuitekeleza nguzo kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhaju Arafa. Hii inaonyesha kwamba hapa tumekuja kama ni transit kidogo tu hapa, mapumziko madogo, tunachukua qistan min raha ya kupata mwili nguvu na kujiongeza kidogo, kujiandaa kwa ajili, ukitaka kufanya jambo kubwa huwa unakunja kidogo, unajiandaa kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo kisaikolojia hapa ni maandalizi kwa ajili ya jambo kubwa la kesho ambalo ni siku ya Arafa. Kwa hiyo hapa unatuona kila mmoja ana maandalizi yake, ana silaha zake kwa ajili ya kwenda pahali ambapo wenyewe walikuwa wakifika pale wanasema huna tuskabul abarat, hapa kama una machozi basi yamwage hapa, kama kuna vitu ambavyo hujawahi kuvitumia vitumie hapa, yani huko katika siku ya Arafa ambapo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anajitapa mbele ya malaika na kusema, angalia waja wangu wamekuja, wamefuata nini hapa? Nani alowaita? Basi kile walichokitaka na mimi nimewapa, na kila walioomba nitawapa, na wale waliowaombea dua pia nimewapa. Kwa hiyo sisi hapa tunawapa salamu kule nyumbani ndugu zetu wa Tanzania, wa Zanzibari wote, kwamba tutawashirikisha katika dua zetu kumwombea rais wetu, marais wetu wote wawili, kuiombea nchi yetu, kuombea ndugu zetu wote ambao wametutuma tusiwasahau katika viwanja vitakatifu. Kama kwa by the way, hapa Mtume alikuwepo. Leo tunazungumzia kitu ambacho sisi wenyewe tupo. Mtume alilala hapa yaumu tarwiya, alafu siku ya 10, siku ya 9 akaondoka kwenda Arafa. Kwa hiyo tupo pahali ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Mwenyezi Mungu atakabalie hija zetu ya.
Nitakuja mashehe bado. Hapa anza mwanzo
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna mzee wetu hapa na shekhe wetu kutoka Dar es Salaam Buguruni. Katika maajabu alionionyeshea shekhe huyu kwamba mimi ninamwambia namwaga na kwenda airport, ananiambia inshallah tuombee Mungu, siku ya pili ninakuja kukutana naye Saudi Arabia. Kwa hiyo ana kisa kizuri sana. Tunaomba ujitambulishe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Unaitwa nani na umetoka wapi?
Mimi kwa majina ninaitwa Baba K Yusuf Karua. Natokea Ilala Bungoni, lakini napatikana sana msikiti wa Al Furqan uliopo Buguruni Malapa. Naam. Kwa hiyo tumekuja katika mji huu wa Maka Mukarrama kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada ya haji ambayo ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, na ni ibada ambayo kwa kweli mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nikiwa na hamu nayo kwa muda mrefu mpaka nimekuja kufikia umri huu, Allah akaniwezesha kuweza kuipata ibada ya haji. Nasema alhamdulillah, alhamdulillah. Na kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado hajawawezesha kuweza kufika katika mji huu na kutekeleza ibada hii, basi nao tunaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafanyia wepesi kama jinsi alivyotufanyia sisi na kuweza kuja kuitekeleza ibada hii tukufu, mbali kwamba umri wetu umekuwa kama umri huu.
Alhamdulillah.
Naam.
Vipi furaha yako baada ya kufika katika mji huu na kufika eneo hili leo?
Kwa kweli furaha yangu ni kubwa sana kupita kiasi, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba hata katika swala zangu nilikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asinitoe katika mgongo wa ardhi na kunitia katika tumbo la ardhi kabla sijatekeleza ibada ya haji. Na nashukuru kwamba Allah akanikubalia maombi yangu na nimetekeleza hilo.
Alhamdulillah, jazakallah. Rekodi mimi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anayeongea ni Zuberi Saidi, ni kiongozi wa Tauhidi, munadhimu wa Tauhidi, na alhamdulillah Allah leo ametuafikisha kuweza kufika katika eneo hili la Mina, na kama mnavyoona alhamdulillah tumekuwa tumepata magodoro na magodoro mengine ya kisasa kabisa haya ambayo ni ya kujikunja, na alhamdulillah leo tupo Mina, ni siku ya yaumu tarwiya, siku ya tarehe 8. Leo hii tutakuwepo hapa Mina na kesho tutakuwa wenye kuelekea Arafa, na kama mnavyoona hapa kwamba mahujaji ndio wa kwanza wanaingia, na baada ya kuingia na Allah amewafikisha kwamba wamekutana na matunda, kwa sababu matunda ni muhimu. Tunamuona pale kuna Alhaji Kopa, tunaona pale mahujaji wakiwa wanaingia wakichukua maeneo mbalimbali, na hapa tunaweza tukaona kwamba hawa mahujaji wetu namna gani walivyokuwa na furaha, na kuna mzee wetu hapa mashallah tayari akiwa na tunda hapa baada ya kufika.
Assalamu alaikum. Nashukuru kwamba tumepata pahali pazuri, kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie ibada yetu iende salama, alhamdulillah.
Jitambulisha
Kwa jina naitwa Mustafa Ramadhan Juma, hujaji kutoka Tauhidi Zanzibar.
hija yako ya ngapi?
Hija
Hii hija yangu ni hija ya pili.
alhamdulillah. Huyo tuna mzee Mustafa, lakini pia tuna mahujaji mbalimbali hapa nao ukiwa wameketi hapa, lakini hapa tuna hujaji wetu anaweza akajitambulisha na pia namna gani atakavyokuwa amejihisi baada ya kufika katika eneo hili la Mina.
Injinia uko Mina hapa, twende tumalizeni ongea.
Kuwa huru Mina.
Assalamu alaikum.
Asalamu.
Alhamdulillah, nashukuru tumefika Mina salama salimini, na tulikuwa tunaambiwa kwamba tutaenda Mina, tutaenda Mina, na tumefika hapa na katika kutekeleza mwendelezo wa ibada hii ya hija, na tunatumaini kwamba kila kitu kitaenda sawa na kwa uwezo wake, kwa sababu yeye, sisi ni wageni wa Allah na yeye ndio tunamtegemea kwa kila jambo, na tunaona mambo yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Nashukuru alhamdulillah.
Shukrani. Twende onyesha mji huko.
Tukiwa katika eneo hili la Mina, alhamdulillah Watanzania tumefanikiwa kuwa mwaka huu kuja mahujaji zaidi ya 2300 na pointi zake, na katika miongoni mwa mahujaji hao 2300 Tanzania bara wapo mahujaji zaidi ya 700 na zaidi, na Zanzibar alhamdulillah, pamoja na uchache na udogo wa nchi, lakini Allah ametuafikisha kuweza kufika mahujaji zaidi ya wameweza kufika zaidi ya mahujaji 1500 na pointi. Pia vile vile mnaweza mkashuhudia kwamba kuna mahujaji hapa wakina mama, mahujaji hawa pia vile vile wakina mama wamefika hapa na alhamdulillah wote kama mnavyoshuhudia kwamba wana makati mazuri.
Leta maneno. Mpenzi mtazamaji, mahujaji wa kina mama wa taasisi ya Tauhidi na hapa mmoja baada ya mwingine watajitambulisha na furaha yao wamefika katika mji wa Mina. Tunaanza.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Zuleikha Hamad, ni miongoni mwa mahujaji watarajiwa ambao tumesafiri na kampuni ya Tauhid. Alhamdulillah, tumefika salama, tuko Mina. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hija yetu iwe njema na yenye kutakabaliwa inshallah. Tuko salama na tuna amani.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunashukuru tumeweza kufika Mina kwa kuanza ibada ya hija, na tunashukuru taasisi ya Tauhidi kwamba wametufanyia maandalizi mazuri. Tumefanya hija kwa kweli kwa utulivu, alhamdulillah. Tunashukuru sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie hija yetu na atufutie madhambi yetu. Alhamdulillah.
Tukiwa katika eneo hili la Mina, eneo hili ni eneo ambalo lina historia kubwa kabisa kwa mahujaji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija eneo hili na akifanya ibada kwa utulivu na kufanya dhikri. Na hapa tuna viongozi mbalimbali, katika miongoni mwa viongozi tunaye hapa Maalim Nasir, huyo ni katika miongoni mwa wazoefu, tunaweza tukapata machache kutoka kwake, kuna nasaha chache kutoka kwake.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Maalim Nasir, unatuambia nini kuhusiana na leo na siku ya Yaumu Tarwiya leo na maandalizi namna Saudia alivyofanya?
Mashallah, siku ya leo ni miongoni mwa siku ambayo tukufu, ni siku ambayo ndio bidaya ya siku ya hija.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru kwamba tumefika katika maeneo ya Mina katika hali ya salama. Tumefika salama na mahujaji wengine wameshatulizana, wengine bado wako njiani katika kuja hapa kutekeleza ibada hii.
Kwa kiasi gani, yani kama taasisi ngapi hivi za taasisi za hija Tanzania zimeweza kufika katika eneo hili?
Nategemea asilimia kama 80 nategemea ishafika katika maeneo haya kwa muda huu.
Alhamdulillah. Tunakushukuru sana na asante sana. Jazakallahu khair. Naam.
Ni maeneo ya Mina.
Hili ni eneo, ni katika miongoni mwa maeneo ya Mina kama mnavyoona, ni eneo ambalo ni kubwa sio dogo, linaingiza mahujaji wengi wa kutosha, na kama unavyoona hivi sasa hivi asubuhi ndo maandalizi, mahujaji wakiwa wanaingia, lakini takriban 80% wamefika katika eneo hili la Mina alhamdulillah, na viongozi wamekuwa na uchangamfu wa kutosha kabisa. Na hapa tukiwa na mahujaji wakiwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
jina ni nani na unaweza kutuambia?
Abu Bakar Ahmad Al-Magarawiya,
Ndio, umetoka katika taasisi gani ya hija?
inaitwa Al-Huda.
Alhuda, mashaallah. Unajionaje baada ya kufika katika eneo hili la Mina?
Nashukuru wallahi, ni mara yangu ya mwanzo hii kuja hija.
Ndio,
Kwa hiyo moyo wangu kwa kweli umefunguka na nahisi kweli kuna haja ya kuhamasisha wengine na wao waje wamche Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada hii ya hija.
umefunguka. Mashaallah.
Na nawaomba waumini wale wenye uwezo wasiwe na hofu kutoa gharama ya kuja huku kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ni jambo kubwa, ni jambo la kheri na imani inapanda kweli kweli, kwa sababu hapa ni sawa na maiti ambaye unasubiri kuzikwa tu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo insha Allah tuwahamasishe Waislamu wengine na wao wawe na moyo wa kutoa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada hii ya hija, ibada ambayo ni nguzo ya Kiislamu.
Alhamdulillah.
Insha Allah nashukuru nyote insha Allah.
Tumefurahi sana. Pia tuna mzee wetu hapa.
Hey.
Huyu mzee ni kwangu sura ni maarufu sana.
Kweli Almaso.
Hebu tupe maneno mawili matatu.
Mimi naitwa Sheikh Albasudi, natoka Zanzibar na kikundi cha Tauhid. Alhamdulillah, tunashukuru tuko na wenzetu hapa na tunawaomba Watanzania wote, Mwenyezi Mungu alikuwa hajaja huku basi na wao wafike inshallah.
Allahumma amin.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Hapa pia vile vile tuna mzee wetu hapa.
Naitwa Ali Hamisi kutoka Zanzibar, Alhudawa ndio kikundi changu. Kikubwa ni kuwahamasisha tu Watanzania wajivutevute hizo pesa wazitumie, waje huku kwa ajili ya Allah. Miangu hayo tu.
Haya ni katika sehemu ya malazi ya Mina ambavyo kama mnavyoshuhudia magodoro haya hapo aina tofauti tofauti, lakini alhamdulillah pamekuwa na vikundi tofauti tofauti. Kuna Ahlus-Sunna wal Jamaa na kuna baadhi ya vikundi kama mnavyoona hapa. Wote hawa ni katika